Naam, tunarejea stori tulioipa kipaumbele ambapo idara ya mahakama sasa inataka asasi zote za usalama kuheshimu sheria na kukomesha mara moja visa vya utekaji nyara ambavyo vimeendelea kushuhudiwa nchini. Taarifa ya idara ya mahakama imejiri huku Tume ya Kitaifa ya Haki kwa Binadamu nchini ikichapisha majina ya watu 7 waliotekwa nyara kwa wiki moja iliyopita, ikisema visa 82 vya utekaji nyara vimeripotiwa tangu mwezi Juni mwaka huu. Na kama anavyoarifu Emmanuel Too, Wakenya kwenye mitandao ya kijamii pia wameonyesha ghadhabu yao kuhusu kutekwa nyara kwa vijana nchini.
Huku visa vya utekaji nyara vikiendelea kuongezeka nchini na hisia mbalimbali kutolewa kukashifu mchipuko wa hulka hiyo, idara ya mahakama Alhamisi ilijiunga na kauli za kukemea pepo ya utekaji nyara. Ujumbe kutoka kwa idara hiyo inayoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome ukitoa tahadhari kwa serikali kuhusu kukandamizwa kwa haki za Wakenya. Idara hiyo ikitaka maafisa wa polisi na asasi husika kuheshimu sheria, haki na uhuru wa Wakenya. Haya yanajiri huku Tume ya Haki kwa Binadamu KNCHR ikisema visa vipya 7 vimeripotiwa mwezi huu wa Disemba, ikichapisha majina ya watu wafuatao: Steve Kavingo Mbisi kutoka Machakos, Billy Wanyiri Mwangi kutoka Embu, Peter Muteti kutoka Uthiru, Bernard Kavuli kutoka Ngong Nairobi, Gideon Kibet maarufu Kibet Bull kutoka Nairobi, Ronnie Kiplangat kutoka Kiambu wakiripotiwa kutoweka, huku Naomi maarufu Jaber Toto kutoka Ruaraka Nairobi akipatikana. Tume hiyo sasa ikisema visa 13 vya utekaji nyara vimeripotiwa kwa miezi mitatu iliyopita, ikifikisha 82 visa vyote vya utekaji nyara tangu mwezi Juni mwaka huu maandamano ya Gen Z yalipoanza, watu 29 wakiwa hawajulikani waliko hadi sasa tangu watoweke miezi 6 iliyopita. Ujumbe wa idara ya mahakama ukiwa mmoja tu kati ya maelfu ya jumbe ambazo zimewasha moto mitandaoni Alhamisi, hususan katika mtandao wa X. Picha hizi chini ya hashtag ya #EndAbductionsKE na nyingine za kutaka kuachiliwa kwa waliotekwa nyara ambazo zimeundwa na teknolojia ya AI zikionyesha umati wa watu barabarani kwenye maandamano ya kupinga utekaji nyara. Baadhi ya Wakenya wakitishia kurejea tena kwa maandamano iwapo visa hivi vitaendelea. Baadhi ya viongozi kutoka pande zote za upinzani na serikali wakijiunga na Wakenya hao kukashifu ongezeko la utekaji nyara. Seneta wa Nandi Samson Cherargei akitaka polisi kuwajibika, hoja ambayo iliungwa mkono pia na mshauri wa Rais William Ruto kwa masuala ya kiuchumi Moses Kuria aliyepinga kutekwa nyara kwa Wakenya. Wengine waliokashifu ni aliyekuwa gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana aliyesema hatua ya serikali kuwaandama wakosoaji wake itaongeza moto nchini. Mitaani, watetezi wa haki za kibinadamu pia waliimulika serikali ya Ruto kwa kurejelea mienendo ya giza ya utekaji nyara.
We expect nothing short of the IG's resignation because he has clearly showed Kenyans that he is not in charge, that the abductions that are happening are not being done by the police.
Emmanuel Too, Runinga Citizen, Nairobi.